Mungu alipotuokoa, in his mind kuna vitu alikuwa anajua anataka to possess under the sun. We are the watchmen in our families. Ezekiel anaambiwa na Mungu, have I not chosen you as a watchman unto my people? It is manifesting God in our generation. Reading 1 Kings chapter 18 from verses 25 inasema hivi. Elijah said to the prophets of Baal, choose one of the bulls and prepare it fast. Since there are so many of you, call on the name of your God and do not light fire. So they took the bull with them and prepared it. They called on the name of Baal from the morning till noon. Oh Baal, answer us. They shouted, but there was no response, no and no answer. And they danced around the altar they had made. At noon, Elijah began to taunt them, shout louder, he said. Surely he is a god. Perhaps he is deep in thought, or busy, or traveling. Maybe he is sleeping, or might be awoken. So they shouted louder and slashed themselves with swords and spears, as it was their custom, until blood did flow. Midday passed, and they continued their frantic prophesying until the time of the evening sacrifice. But there was no response. No one answered, no paid attention. Then Elijah said to all the people, come to me. They came near to him and prepared the altar of the Lord, the altar of the Lord which was in ruins. Elijah took the 12 stones, one of each representing the tribe, the descendants of Jacob, to whom the word of the Lord had come, saying, your name shall be Israel. With the 12, with the stones, he built an altar in the name of the Lord and dug a trench around it large enough to hold 2 shields of seed. And he arranged wood and cut the bull into pieces and laid it on the wood. He said to them, fill 4 large jars with water and pour it on the offering on the wood. So they did it again, and they did it again. Do it the third time, he ordered. They did it at that time, and water ran down around the altar and filled the trench. At the time of sacrifice, Prophet Elijah stepped forward and prayed, O Lord God of Abraham, Isaac, and Israel, let it be known today that you are God in Israel, that I am thy servant, and you have done all these things at your command. Answer me, O Lord, answer me, so that these people may know that, O Lord, you are God, and that you are turning their hearts back unto them. Then fire of the Lord fell and burned the sacrifice on the wood and the stones and soil, and that leaked the water in the trench. Father, in the mighty name of Jesus, I want to thank you for this hour and this moment. Even as we share your word, use it to speak unto us and bless us through it in Jesus' mighty name. We do pray and we believe. Sema amen. Nataka nihubiri ujumbe unaitwa manifesting God to our generation. Kudhihirisha Mungu katika kizazi chetu. Maandiko inasema ya kwamba kuna wakati ulifika ya kwamba Elijah mtumishi wa Bwana akaambia manabii na Ahabu na manabii wake wakutane kwenye mlima wa Karmeli, kukafanyike ibada ya kwamba yule Mungu atakayedhihirishwa abaki kuwa Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba wakakutana kwenye mlima, wakaanza asubuhi, manabii wa Baali wakaambiwa, nyinyi ni wengi, anzeni maombi, dhihirisheni Mungu wenu, ombeni aakishe moto, Mungu wenu moto upatikane, dhihirisheni Mungu, manifest God in that dimension. Maandiko inasema wakaanza kuomba kutoka asubuhi, manabii 450 wa Baali wakaomba, wakaomba, hakuna majibu yalikuwa yanajibiwa mpaka ikafika saa 6. Maandiko inasema ilipofika saa 6, Elijah akaanza kuwachekelea, akaanza kuwadhihaki wale manabii, akawaambia ombeni sana, pengine Mungu wenu ni kuzinzia, anazinzia amelala, pengine yako safari, muiteni. Maandiko inasema wakaanza kujikatakata na visu, wakaanza kujikatakata miili yao mpaka damu ikaflow. There was no answer. They could not manifest God. Do you know it's so unfortunate? The church of today It is behaving like the prophets of Baal. We pray so much but no result. Tumeenda every prayer center. Tumeenda Kangoki. The more we pray for our husbands, the more they drink. The more we pray for our children, the more we pray, ndivyo tunazidi kuchekelewa kwa ploti. Hey, angalieni vile wameokoka na wanasema wameokoka. Do you know when you never manifest God, you will be in for a rude shock. Kwa nini kanisa linadharauliwa? Ni kwa sababu kanisa ya leo, it is not manifesting God. Oh my God, hii ninaongea na heshima kubwa sana hata kwa serikali. Kanisa imewekwa level moja na bar. Wakati wa corona kukifungwa bar, kanisa imewekwa kwenye hiyo list. Ni kwa nini kanisa imefika kiwango cha kuwekwa level moja na bar? Because we are not manifesting our God. Wakati wale watu wa manabii wa Baali wanapoambiwa ya kwamba ombeni, na wanapozidi na kuomba, there was no result unto their prayer. The next thing that happened to them ni kuchekelewa. And prayers, they are not just meant to be prayed. Prayers are meant to be answered. Hallelujah. Maombi si kitu tu cha kufanyanga. Ni maombi ya maombi ni kitu kinastahili kujibiwa. Maombi yetu yanastahili kujibiwa. Na Bible inasema Elijah wakati ukafika saa 9, saa za maombi zilipofika, akaita watu pamoja, akaambia watu karibuni, akaprepare the altar of God, wakaprepare the bull, wakaiwekelea on top of the sacrifice, akaitisha maji, kukachimbwa mitaro, maji yakamiminwa pale, na alipoomba Mungu akadhihirika. God manifested himself. Na Mungu akaja kwa njia ya moto. Leo ujumbe wangu, it is manifesting God it unto our generation. Why is it that we can't manifest God? Kanisa si ya zamani, 1980s, watu wangelienda crusade, viwete wangelitembea, viziwi wangelisikia, miujiza ya ajabu ingelitendeka, vipofu wangefunguka macho. Leo weka crusade, hata homa watu hawaponi. Kanisa ya zamani, they manifested the power of God. How comes the church of today can never manifest God? That is why nimetumwa na ujumbe. Roho wa Bwana, nilikuwa nahubiri na napewa ujumbe wa tithes and offering. Lakini by saa 5 za usiku, as I was meditating, Mungu akaniambia pana. The problem now, I want my church to begin to manifest. God is the same yesterday, today and forever. Walipotupa Daniel katika tundu la simba, simba walizimwa midomo. Walipotuma Shadraka, Meshaki na Abednego ndani ya moto, moto haukuwateketeza. They manifested their God. How comes today we can never manifest our God? Na Roho wa Bwana akawa ananiambia the value system za kanisa ya leo, value that we have unto God is the reason why we can't manifest God. Shughuli na mahangaiko za dunia, shughuli na mahangaiko za dunia zimesababisha Mungu wetu awe very far that we can't manifest him. Ni kwa nini watu wa zamani kwenye Biblia wali manifest God? Number one, their value system, they valued God's time. Na ndiposa unaona kwenye the Old Testament kuna lisaa fulani lilikuwa ni lisaa la kumwabudu Mungu, lilikuwa ni lisaa la Mungu. Wanasema saa 9 ilikuwa ndiyo saa ya maombi. Even in the New Testament, Acts of Apostles chapter 3, it was at the hour of prayer at 3, the crippled man at the beautiful gate, he received his miracle. Watu wa zamani, they had value for time with God. Maana yake Roho wa Mungu alikuwa ananipea revelation. Hilo lisaa la Mungu, everybody could close business. Kila kitu kingesimama stand still. Ni kwa sababu ni lisaa la Mungu. Kwa nini leo hatuwezi kumanifest God? We do not have value unto time with God. We have time with friends. We have time for TV programs. We have time for any other thing. But for God, we don't have time for him. Wale watu walidhihirisha Mungu, dunia ikatetemeka. Mungu naye hakujizuilia, akawa anatokea kujidhihirisha. Mitume wangeomba, Apostles wangeomba, wakimalizia maombi, tetemeko la ardhi lilikuwa miongoni mwao. Ungelichezea kanisa ya zamani kama akina Safira na Anania na Safira, you could have died. Today anybody can do anything in the church and survive. Do you know why? Kanisa ya zamani had value for time with God. Na Bwana ananituma nikuambie, do you want to manifest God? Do you want to see God revealing himself in your life? Number one, have time and value for him. Kuna watu wengi sana wanajua prayer mountains, wamefast, but the more they fast, heaven remains silent. Why? Ni kwa sababu we are a generation that does not have time with God. We don't have the value for time with God. Tuko na value ya everything. Hii kanisa kuna kuanga na siku ya Thursday whereby people come, we worship in the evening, we have a service. Nobody comes. People are busy doing their own things. Na hao watu ndio wataenda kulilia Mungu. Jehovah my husband amelewa sana. Jehovah my God, nipatie life partner. Mbingu zinanyamaza. Manabii wa Baali walinyamaziwa. Mbingu ililock. Na watu wengi mbingu zimelock. Wameenda chandutu, wamepelekwa na wazazi na marafiki kwa mama, kwa manabii, lakini waombewe na wasiombewe hakuna kitu kinatendeka. Ni kama scenario ya First Kings chapter 18 verses 25. They were praying, wakajikatakata, lakini hakuna kitu kinaendelea. Roho wa Bwana kaniambia, sir, my son, this is the church. Watu wameomba sana, lakini nothing is happening. Why is it that nothing is happening? They are our value system. When your value system with God is not in place, God you seem to be a lie. When the value system, Mungu sio tu kitu ambacho watu ambao wamehurika wanaenda pale. Mungu kama hauna value, your value system unto this God, the God of maker of heaven and earth, this God who is doing wonders in people's lives, if your value system unto God is lacking, God you seem to be a lie. Unajua tunaishi kwenye kizazi ambacho mtu ako na watu wako na muda wa everything, but they have no time with God. That is why it is like a lie. Hii mambo ya Mungu ni kama kudanganywa, watu wanadanganywa. If you are, hallelujah. My God, jana usiku nikawa nashangazwa na Mungu. Ni kwa nini Mungu ali abandon the children of Israel, his own people, in the hands of Egyptians for 430 years? Ni kwa nini Mungu anaacha watu wake, anawasahau katika nchi ya utumwa? Do you know why? Wakati Joseph na familia yao, Jacob na familia na brother za Joseph wanakuja Misri. Walipoingia Misri, Misri ama Egypt was the superpower of the time. Civilization ilianza na Egypt, waliosoma soma wamejua hivyo. So wakati watu wa Mungu na familia ya akina Joseph wanapoanza kuishi Egypt, wakaondoa macho yao kwa Mungu. Value unto God. They removed value unto the God of their fathers, Abraham, Isaac and Jacob. Na wakaanza kuona mapyramid, wakaanza kuona the gods of Egypt. Na Mungu alipoona they no longer value me, God abandoned them. It is until 430 years were over. Bible inasema, and they began to cry. When they began to cry, maana yake they began to find value unto God. When you don't have value unto God, He will abandon you in bondage. Hallelujah. Our value system. Kuna watu mumeolewa na unashangaa, nimeokoka, nimekuwa kanisani miaka mingi, ni kwa nini vitu things are not moving in my life? Check your value system unto God. Number one, they had value for the time of God. Saa ya Mungu. Ile saa utakuwa na value na saa ya Mungu. Mimi nilikuwa tunakuja na maivo, tukija tunaona watu wanaenda Catholic Church saa 1 mapema kijijini, watu wanapigwa na baridi saa 1. Na ndipo sasa sisi tuliokoka, filled in the Holy Spirit, speaking in tongues, tomorrow tutaenda kuwaomba kazi. Aliyokoka na amejazwa na Roho wa Bwana anakuja kanisani saa 5 na attitude ambaye Oh my God, yule value system ya Mungu na wewe ni tofauti. The difference between a believer and another believer, it is not our prayer life. The difference between believer A and believer B, it is their value system unto God. Mnaweza omba kabla hamna, tunataka kuomba kwa ajili ya jambo fulani. Mnapoomba ku 7 days of prayer and fasting, the second day mwingine amejibiwa. Kwa nini Mungu anajibu wengine? Tofauti ya Wakristo si ya kwamba ni vile tunavyoomba na kulia na kuongea na ndimi na kulalama kama simba. The value system ambazo tumepea Mungu. How much do I honor God? And how much do you honor God? Mungu hatishwi na maombi. Hallelujah. Kuna watu wanahonor Mungu, wamepona time of God. Imagine hata leo there are people who are not in church. Sio kwa kitu kingine, somebody is visiting them. Time for God. Alafu hiyo mtu kesho kutokea vita kwenye nyumba, aende Kang'oki, rakatatata. Utakuwa kama the professor bar. Number 2, the value that they had for God. They had value for prayer. Watu wa zamani, they had value for prayer. Kanisa ya leo iko na value for miracles. Weka revival meetings, watu wanaombewa wanapona, kanisa litajaa. Weka maombi, nobody will come. Watu wa zamani walikuwa na value unto prayer. Imagine hata huyo Elijah baadaye wakati anaposema kutanyesha, aliomba the 7 dimensions kind of prayer, maombi yakamanifest, that is in the invisible ikaja to the visible. Kuna watu wanashindwa, what is manifestation? Manifestation is this. Manifestation ni kusababisha the provision of God ije into reality. Sikiliza, God is spirit. Unapolilia Mungu, Mungu anapokujibu, Mungu ni spirit. Na kwa hivyo chochote anapotubariki nacho kiko in the spirit realm. Hallelujah. So itabidi inaitwa provision. For example, we provision ya healing. Yesu Kristo katika mapigo yake tumeshapona. Kabla haujagonjeka uponyaji ulipewano, lakini ule uponyaji is in the spiritual form. It is in the spirit. Kwa hivyo hii, kama wewe ni mgonjwa na bado unang'ang'ana na uponyaji umeachiliwa, provision ni kumaanisha hauna the tenacity, the audacity, the strength to push, to download from the invisible kile ambacho already is provided for, ukileta to the physical realm uanze kukienjoy. Manifestation ni ya kwamba kuna watu, you are supposed to be driving, you are supposed to be living a good life. As far as God is concerned, you are supposed to be called yes madam, yes sir. You are supposed to be a landlord owner and owner of a company, lakini unazunguka ukitafuta provision imeachiliwa, lakini haujaweza kumanifest it to the physical realm. Manifesting. Kuna watu, unajua nilikuwa najiuliza, could this term be the right one? When a pregnant woman is pushing to deliver her baby, she's manifesting. Maana amebeba mtoto miezi 9. Wakati wa huyo mtoto atoke kwenye ulimwengu ambao hauonekani aje katika ulimwengu wa kuonekana, kuna manifestation. Anapopush ni kumanifest. Kuna watu hapa, you are loaded with glory, you are loaded with greatness, but the problem is you can't manifest. You can't manifest. Problem ya watu wengi ni kutoweza kumanifest. And why are we not able to manifest? Number one, tumesema time for God. Watu wa zamani walikuwa na time ya Mungu, hawakuchezea masaa ya Mungu. Kanisa ya leo ambayo Habakuku anasema the glory of the latter church shall be greater than the former, can never manifest God. Shughuli na mahangaiko za dunia zimechukua muda wa Mungu. Number 2, time for prayer. Prayer. Ndipo sasa unaona watu wengi wanataka kukimbia kama emergency, kama ambulance imebeba mtu wa corona.
Pastor? Kwa nini kanisa imefungwa? Kwa nini umekimbia maombi? Ni kwa sababu unakuja kama ambulance. Ni kwa sababu you never value prayer. Wake up at night. Kuja for lunch hour. Zakatabakotobokididadosa. You are invested. When you have value for prayer, you begin to manifest. Kuna watu uliza mara ya mwisho aliomba lini, hajui. Another thing, they had value. Number 3, value for altar. Maandiko inasema naye Elijah wakati ulipofika akaita watu wote, and he repaired the broken altar. He repaired the broken altar. Today, kanisa ya leo haijui mambo za madhabahu. Hauna haja na kanisa la Bwana, hauna haja na madhabahu ya Mungu. You do not care about the family altar, ya kwamba nyumba yako jioni vile watoto wanastahili kukula hawajakula sapa, mnasoma Bible, mnatengeneza a family altar, mnaomba pamoja. We have no value for altar. Unfortunately, siku ya leo sisi tuliokoka, chakula kiwekelewa kwenye meza tunaikula kama kafagala. We have no value for altar. Before Elijah asked God to answer by prayer, by fire, he repaired the broken altar. Most of us, we are suffering from broken altars. Our fathers had those things. Mimi tukilelewa zamani, tulikuwa tunaenda mpaka kwa makazi, tunakuta jioni, hata kwetu familia kulikuwa na saa asubuhi. Ask my wife, when my mom was alive, hatungetoka nyumbani, angelituita nyumba pamoja, sisi tukiwa watatu na my wife, tunaketi chini, na kama kuna another member of the family, tunakuwa na morning devotion hata kama ni ya 30 minutes. It was a family altar. Today we suffer from broken altars. Hatujali. The reason many people does not manifest. Unaomba, unaomba, nothing is happening because you have no value for altar. Uliza mtu, madhabahu yako ni gani? Hakuna ajali. Madhabahu haya, angalia hii carpet. Mtu alituona kwa TV, aliangalia haya madhabahu akasema, I know this man of God. It is an error for him to be on television with that shameful altar. I am going to empower that altar. Hii carpet unaiona, somebody bought it. Value for altar. Sisi tuko tuna value ya kile tunaweza kupata kwa Mungu. Nini ninaweza pata kanisani? Nini ninaweza ombewa na mhubiri gani? Let me tell you, utazunguka Kenya mzima, no manifestation. Unabebeshwa hata jiwe la Goliath, unalirusha, hakuna kitu kinatendeka. Watu wengi wako kama manabii wa Baali, wameomba. The more they pray, the more wanatukanwa kwa plot, the more wanatukanwa kwenye mabiashara. Kwa Mungu si Mungu mjinga ati tunamtumia wakati tuko na shida. It is not a good thing. Kuna watu wanasema Mungu si tissue. Na Mungu si kama spare gari iko na miguu tano. Mguu mmoja inakuwa inaitwa spare wheel. Na hiyo tairi ya spare wheel inahitajika wakati mguu ingine imepasuka. Kuna watu wanataka kutumia Mungu kama spare wheel. Wakati mambo yameharibika, hapo ndipo tunatafuta Mungu. The people, watu wa zamani, they had value for altar. If you do not have value for the altar of God and your personal altar, hey, you will end up like the prophets of Baal. Another thing, value for, they had value. There are five things. Value for sacrifice. Watu wa zamani, they had value for sacrifice. Nimesikia Pastor Kimani akisema nikiwa in prayer, akiwa first service, ati walikuwa Nakuru pahali wedding, na kuna familia nilikuwa nataja ati wako 100 years old, watoto wao wako ng'ambo, watu wote maisha yako sawa, lakini ati their father had given God a land, kanisa lijengwe. Leo nani anaweza peana ardhi yake? Watu wa zamani, they had value for sacrifice. Watu wa zamani walikuwa na value for sacrifice. Today it is only today. Anza kuongea kuhusu matoleo, watu wanapatwa na haja ndogo. Ukiongea mambo ya giving, Hawa watu ni pesa zetu tu wanataka. Pesa zako na hauna. Ulizaliwa mikono mitupu na ukiondoka ni mikono, naenda mikono mitupu. Chochote kiko mikononi mwako, Mungu amekufanya manager. Anakuambia you are my co-worker. Ninakupatia hizo mali ili kupitia wewe wajane wa kule kazi yangu iendelee. Bible inasema that these guys wakati wa sacrifice, wakati mtu anaitwa Elijah alipochinja ndume akawekelea juu ya madhabahu, aliwaambia endeni mulete maji, lendeni mulete drum kama nne, na kukachimbwa mtaro around the altar, maji yakawekwa yakajaa pale. Nikuulize, kwa nini maji? Maji kulikuwa miaka 3.5 hakujanyesha, kumaanisha maji was so scarce. Kupatikana kwa maji was sacrificial. Miaka 3.5 hakukuwa na mito, na maji ilipatikana kwenye mlima wa Karmeli. Sacrifice. Value for sacrifice. Kanisa ya leo, oh my God, ni kama nilikuwa nasoma Second Kings chapter 3. Pastor Kimani tusomee hii, watu nataka waisikie. Second Kings chapter 3. I think it is from that verse 26. Mfalme wa Moabu, wakati Israeli wanapigana, utaisoma kinyume na mfalme wa Moabu, walikuwa wanapiga na wanaenda wakifunika ardhi na mawe. Utukufu wa Mungu ulikuwa pamoja na wao. Adui alipoona vile wana wa Israel wamekuja na nguvu, maandiko inasema mfalme akapatiwa advice na his cabinet, akaambiwa hawa watu au sacrifice ya Mungu wao, wali babu yao alisacrifice his only begotten son. That is why God is backing them. Akaambiwa nenda utoe mtoto wako wa kipekee ambaye atakurithi, nenda umsacrifice tuone vile kitatendeka. Maandiko inasema mfalme akakata, akatoka kwenye vita, akaenda nyumbani, akashika mtoto wake wa kipekee ambaye atamurithi kama mfalme, akakata kichwa, damu ikawekwa kwenye madhabahu na damu ingine ikarushwa kwenye kuta za mji wa Moabu. Bible inasema the children of Israel walichanganyikiwa, vita hawakuendelea nazo, wakarudi nyumbani. Sacrifice. Hebu tusomee Second Kings 3:27
Second Kings chapter 3 verse 27. Let me start 26. And when the king of Moab saw that the battle was too strong for him, he took with him 700 men that drew swords to break through even unto the king of Edom, but they could not.
36.
Then, verse 27, he took his eldest son that should have reigned in his stead and offered him for a burnt offering upon the wall. And there was great indignation against Israel, and they departed from him and returned to their own land.
Sikiza, watu wa Mungu walishindwa na vita, maana adui amesacrifice, wakachanganyikiwa, wakarudi nyumbani. Kuna watu, the reason we never see God helping us, it is because we never have value for sacrifice. And Mungu alipoona adui vile ana sacrifice, hata amesacrifice mtoto binadamu ameuawa, na watu wangu hakuna kitu wananifanyia na vile ninawashindania, Mungu aka withdraw. When we have no value for sacrifice, Mungu ana withdraw from our battles. Sisi tunaalika watu katika wokovu. Ni vizuri uokoke, ni vizuri umrudie Mungu. Isiwe hii mambo yote ya corona imekutoa kwa Mungu, na vile umetoka kwa Mungu sasa umebaki kung'ang'ana na jasho yako. Leo nataka umrudie Mungu, na kama haujaokoka uokoke siku ya leo. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote. Siku ya leo nimekurudia. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na unijaze na Roho Mtakatifu, nisirudi nyuma maishani mwangu mote. Sema amen. If you have prayed that prayer, you are a child of God. Believe God. Look for a Bible. Also look for a good church, a Bible believing church. Pahali utalishwa utakuwa na Mungu akubariki sana. Sisi tuko town ya Thika, estate inaitwa ya Kiganjo.
Na 1 barabara inaitwa ya Karen Road ya kuelekea Catholic Church. We are near Catholic Church. Tuko na lunch hour meetings ambazo zinaanza 12:45 mpaka 2 o'clock, na tumeona watu wakija sana. Kwa hivyo tunakukaribisha kama unaweza kututembelea hizi lunch hours, na Mungu atakubariki sana. So until next time, same hour, same station. Shalom. God bless you so much. Amen.